Naam, Kenya, my country Kenya. Congratulations for what you did. Yaani nawapongeza Kenya kwa kile ambacho mlifanya. Kununua tiketi zote za kiwanja cha Benjamin Mkapa. Mliwasaidia Watanzania kwa sababu wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Hawakuwa na uwezo wa kununua hizo tickets na hawajawahi ingia kwa kiwanja chao chochote wakakijaza. Lakini Kenya imekuwa ikijaa mpaka tiketi zinaisha na bado watu wanaitisha. So mmefanya vizuri Wakenya, lakini pia niseme kwamba hivyo vizuri vimepitiliza ama mmefanya vizuri mpaka mkapitisha. Tusisahau ya kwamba Watanzania ni ndugu zetu, ni majirani wetu sana. Hao ndio ambao chochote kikitupata tunaweza enda tukaomba msaada kwao. Tusisahau sana kwamba Tanzania ni majirani wetu na wao wanatutegemea sisi na sisi tunawategemea wao. Ndio, ni kweli kwamba wao ndio walianza huu mvurugano baada ya yale ambayo yalifanyika huko nyuma, lakini pia tusiende sana jameni Wakenya. Ni sawa kufanya chenye wanafanya, lakini tusivuke mipaka. Sasa kama tumenunua tiketi zote, mna uwezo wa kuenda kwenye hicho kiwanja jameni? Kunao uwezekano wa angalau hata kama ni nusu ya wenye walichukua tiketi wakaenda kuangalia mpira? The answer is haina, hakuna huo uwezekano, na hata kama wataenda ni wachache sana ambao wataenda. Sasa hizo seats zingine zote zitakuwa ni za nini? Ni sawa kununua tiketi, basi tungenunua hata kama ni nusu, halafu tuwachie nusu na wao, ili waingie washerehekee timu yao ya taifa. Ndio wao hawajai kwa kiwanja, lakini hata kama hawajai wanazidi nusu. Tungewaachia tiketi zao angalau nusu, ili na wao wanunue wawe na uwezo wa kuingia kushangilia timu yao. Sasa kama sisi kama Wakenya tumenunua tiketi zote na hatutaenda, so kutabaki hizo hao wachezaji tu peke yao kwa kiwanja, of which si vizuri. Watu ambao wanaweza wapa morale wachezaji ni hawa ambao wanaangalia ama audience ambao wanaangalia mpira. Sasa wewe imagine sasa hiyo siku ambayo ni kesho, wameingia kwa uwanja wachezaji, hakuna mtu anaiangalia huo mpira hata mmoja, ni wao tu. Sijui itakuwaje, sijui kwa mtazamo wako itakuwaje, lakini si vizuri. Tuangalie basi suluhu ya kumaliza huu mvurugano ambao unaendelea. Niitishe kwenu nyinyi viongozi ambao mnaongoza Kenya, mnaongoza Tanzania pia, tafuteni suluhu tumalize hii maneno ambayo inaendelea mtandaoni. Wakenya na Tanzania ni mandugu. Kaini chini viongozi, mtafute suluhu ya haya ambayo yanaendelea, kwa sababu sioni kama tunakoelekea sasa tunaelekea vizuri. Sahii Kenya wamefanya hivyo, hatujui nao Watanzania watainuka wafanye nini. Ndio tunasema Wakenya tunajiweza, lakini hakuna mtu ambaye anajiweza anaweza kujitegemea yeye mwenyewe. Mtu yeyote lazima kuna mtu ambaye atamtegemea kwa njia moja ama ingine. So tusijione kwamba sisi tunajiweza sana. Kuna sehemu tunahitaji wengine, kuna sehemu tunahitaji Watanzania. So viongozi wa nchi hizi mbili, jaribuni tukae, mkae, mtafute suluhu ili huu jirani usifike mahali ukavunjika. Tuendelee na vile tulivyokuwa mwanzoni, Kenya na Tanzania.
Isifike mahali ikawa Mkenya hawezi enda Tanzania na Mtanzania hawezi kuja Kenya. Tunashirikiana na Watanzania kibiashara na kila nyanja zote zile. Kuna mambo tunajifunza Tanzania na Watanzania kuna mambo wanajifunza kwetu. So ni sawa kufanya hivyo, lakini tusipitilize. Msifanye hivyo ikafika, yani mkavuruga amani kabisa, kwa sababu sasa tunakoelekea hatuelekei mahali nzuri. So tutafute amani, tutafute suluhu ya huu mvurugano ambao unaendelea kati ya Kenya na Tanzania. Manake ulianza mtandaoni na bado sasa umefika, umevuka mitandaoni sasa. Unakoendelea sijui ni wapi utafika. So tujaribu kwa namna yoyote ile tutafute suluhu ya kile ambacho kinaendelea. Ninaamini suluhu ikipatikana, Watanzania na Wakenya wataendelea kuwa na undugu na urafiki na wataendelea kusaidiana. Tanzania, msichukulie hiyo changamoto kwamba ni kubwa sana, lakini kuna uwezekano wa kukaa pamoja na kutafuta suluhu kwa hiki ambacho kinaendelea. Viongozi wetu wa Kenya, msifurahie kile ambacho wanafanya vijana wenu, vijana wetu, tuseme vijana wetu, tusifurahie sana kile ambacho wanafanya, lakini tufurahie baada ya kwamba amani imepatikana. Tutafute amani kwa sababu sisi ni vijana ambao tunategemewa kwenye taifa letu. Basi tunavyotegemewa, tusiwe watu wa kuvunja amani, tuwe watu wa kupatanisha na si watu wa kugombanisha. Tusifanye viongozi wetu wakachukiana na viongozi wa Tanzania, kwa sababu sisi wote tuko Afrika Mashariki, tunategemeana kwa kila kitu. So tusivuke mipaka, tutafute amani ili hata Mungu mbinguni naye awe sawa na sisi. Yeye anasema anakaa katikati ya watu wenye amani. So tukitaka Mungu akae na sisi kama Kenya, basi tutafute amani, tusiwe watu wa kulipiza kisasi kila wakati. Kama kuna kisasi, Mungu ni Mungu wa kisasi, mwachie yeye akulipizie kisasi. Usijivishe hicho kisasi ya kwamba lazima uwafanye. So Wakenya, mmefanya vizuri, lakini mmepitiliza. Msizidi hapo basi, tafuteni amani, suluhu ipatikane, na huu mgongamano ambao unaendelea usite, ili mambo mengine yaendelee. Asanteni.